Wapendwa, nataka niweze tena nitoe salamu za dhati kwenu na niwakaribishe tena kwenye somo la pili. Tutakia tuwe na afya nzuri. Sasa tumeingia katika mada ingine ya pili ambayo itaendeshwa na Mwalimu Mutinda Edward, ambaye aliweza kueleza hiyo mada tena siku ya juu, ambao wanaendelea kufuata, na ninawaomba ya kwamba masomo haya muweze kuyashare na wenzenu. Utakapokuwa unafuatilia somo, share na mwenzako ili mwenzako na yeye aweze kupata faida, aweze kufungua kwa ombi na baadaye aweze kuendelea kwenye somo la pili ambalo linasema Ijue Biblia Yako sehemu ya pili, ama Elewa Maandiko sehemu ya pili. Karibu sana.
Asante. Tuzidi kujifundisha kupitia neno lako, na hata katika hatua ya pili ya kipindi hiki kuwa pamoja nasi na utusaidie sisi pamoja na mtazamaji. Ndilo ombi letu kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa jina lake Yesu Kristo.
Hiyo mada ambaye aliweza kuanzisha siku ya juzi, na ninatumai ya kwamba wale ambao wataweza kuwa wenye kufuatilia na wenye maswali wakati utakapoandika swali yako pale chini kwenye comment, itaweza kuonekana watu waje live kwa ajili ya kuuliza maswali yao live. Ni vizuri tuanzie na kuandika pale chini kwenye comment. Kwa hivyo karibu sana Mwalimu Mutinda, endelea na somo, na wale ambao wataweza kuwa na maswali tutaweza kuwapea nafasi ya kujibu maswali yao na wao waweze kuuliza. Karibu.
Asante sana. Mtazamaji wetu, ningependa nikukaribishe tena kwa ajili ya vipindi vyetu, na kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ameweza kutujalia neema na tumeweza kukutana tena katika kipindi cha pili tunapozidi kuangalia kuelewa maandiko katika sehemu ya pili. Basi ningependa niweze nikukaribishe katika kipindi cha leo. Na katika kipindi cha leo tunaangalia sehemu ya pili ya ni jinsi gani nitaweza kuelewa maandiko au ni jinsi gani utaweza kuelewa maandiko. Basi ningependa uweze kuchukua daftari yako na uweze kuchukua Biblia yako ili ya kwamba tuweze kusafiri pamoja katika funzo hili ama fundisho hili. Na labda kufungua fundisho la leo, ningependa tuweze kusomewa kitabu cha Zaburi 12 aya yake ni ya 6. Kwa maana jana tuliweza kuweka msingi ya kwamba vitabu ni vingi duniani, lakini ni kwa nini tuamini kitabu cha Biblia? Ningependa tuweze kuangalia kauli hii katika siku ya leo ili ya kwamba tupate kuelewa ya kwamba ni Biblia ndiyo kitabu cha Mungu. Hebu nisomee Zaburi 12 aya yake ni ya 6.
Nasoma kitabu cha Zaburi 12 mstari wake wa 6.
Naam.
Inasema, maneno ya Bwana ni maneno safi.
Ningependa tuweze kuangalia kauli ile. Jambo la kwanza ambalo linafanya tuamini maandiko ni kwa sababu maneno ya Mungu ni maneno yaliyo safi. Yaani ni kumaanisha ya kwamba ndani ya Biblia ambayo ndiyo maneno ya Mungu hakuna madoadoa wala kosa. Yaani ni maneno yaliyo safi. Na jambo la pili ambalo tutaangalia katika kauli hiyo ni katika kitabu cha Petro wa pili 1 aya yake ni ya 21. Petro wa pili 1 aya yake ni ya 21. Mtazamaji, weka katika mawazo yako ya kwamba Biblia ni maneno safi ya Mwenyezi Mungu. Petro wa pili 1 aya yake ni ya 21. Inasemaje mwalimu wangu?
Inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Naam. Aha. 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 Ningependa tuweze kuangazia kauli hiyo kwa maana Biblia inasema ya kwamba waandishi wa Biblia hawakuweza kuleta maneno yao, bali yote walioandika, Biblia inasema ya kwamba waliweza kuandika maneno ya Mungu tena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ningependa mtazamaji niweze kuuzia wazo hili ya kwamba waandishi wa vitabu vingine wanapoandika wanajiongoza wenyewe katika mawazo yao.
Lakini Biblia wakati inaandikwa ama uandishi wa Biblia, maandiko inasema kwanza ni maneno safi. Pili, Petro anasema ya kwamba ni maneno ya Mungu, na wanaoandika kuna kitu inawaongoza na kuna yule anawaongoza. Biblia inasema anayewaongoza ni Roho Mtakatifu. Labda tuangalie tu kidogo huyu Roho Mtakatifu tabia yake ni gani, ili tujue waandishi wa Biblia tabia yao itakuwa ipi. Kitabu cha Yohana 16 aya yake ni ya 13. Kwa hivyo Biblia ikiwa neno safi, waandishi wanaandika maneno ya Mungu na kiongozi wao akiwa ni Roho Mtakatifu. Sasa 16:13 kuna kitu Yohana anasema, anasemaje?
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ehe. Ehe. Naam. Asanti. Biblia inasema ya kwamba huyo Roho wa kweli atatuongoza katika kweli yote. Basi ni kumaanisha ya kwamba waandishi wa Biblia wakati wanatia kalamu zao na kuanza kuandika Biblia, tunaweza kuwa na uhakika, tena tunaweza kuwa na ujasiri kwa kusema ya kwamba uandishi wa Biblia ni uandishi wa kweli, kwa maana Roho Mtakatifu aliwaongoza waandishi hawa katika kuandika Biblia na katika kweli yote. Na ndio maana Mungu alipokuwa akiwachagua waandishi wa Biblia hakuchagua mtu yeyote. Tena si mtu yeyote aliyeandika Biblia kwa mawazo yake. Na ndio maana kitabu cha Isaia 8 aya yake ni ya kwanza inasema ya kwamba walioandika Biblia ni mashahidi waliokuwa waaminifu. Sijui kidogo mwalimu nisomee pale Isaia 8 aya yake ni ya kwanza. Mtazamaji, vitabu ni vingi, lakini leo tunataka tukulete kitabu ambacho kinaweza kuaminika kwa maana ni kisafi, ni maneno ya Mungu, tena wanaoandika wanaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye huzungumza kweli tupu. Sasa Isaia anasema hivi kuhusu waandishi wa Biblia. Isaia 8:1 inasema,
Bwana akaniambia, ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa kalamu ya binadamu.
Kwanza Biblia inasema kwamba Biblia iliweza kuandikwa na kalamu za kibinadamu. Kwa hivyo maneno ni ya Mungu, lakini uandishi ni wanadamu wanaandika, tena wanatumia kalamu za kibinadamu. Mwalimu, mstari wa pili inasemaje?
Mstari wa pili nasema hivi, nami nitajipatia mashahidi waaminifu.
Naam. Asanti. Mungu anasema Biblia wakati inaandikwa, mashahidi ambao wanatoa ushuhuda wa Yesu katika uandishi wao, Biblia inasema ya kwamba ni mashahidi walio waaminifu. Basi ni kumaanisha kama mashahidi hawa ni waaminifu, basi Biblia ni kitabu ambacho kinaweza aminika. Sijui kama mwalimu hiyo point iko sawa,
Hiyo pointi iko sawa kabisa.
ya kwamba mtu akiwa mwaminifu basi uandishi wake unaweza kuaminika. Na ndio maana waandishi hawa walipoanza kuandika, sasa huu uaminifu waliweza kuandika katika vipengele viwili, Agano la Kale na Agano Jipya. Na mtazamaji, ningependa nikuuzie wazo kidogo, kwa nini mashahidi wa Biblia waliweza kuandika Agano la Kale na Agano Jipya? Kwa maana kulikuwa na uwezekano Biblia iandikwe ikiwa kitabu kimoja, ikiwe kitabu kimoja na ikuwe na sura tu, lakini Mungu akaona ni vyema aweze kuweka agano mbili, la kale na Agano Jipya. Na kwa sababu tuko pamoja na Mwalimu Ndasha katika studio, labda ningependa tu aweze kutuguzie kidogo, mbona Biblia iwekwe katika agano mbili? Mbona Mungu hangetoa ushahidi katika agano moja?
Nafikiri katika masuala haya yanayohusiana na Biblia kwa ajili ya kuandikwa maagano mawili, ni kwa sababu Mungu wakati ambapo alipokuwa anaandika agano la kwanza, kulikuwa na damu za kondoo ambazo zilikuwa zinatolewa kwa ajili ya watu kusamehewa madhambi zao. Na katika Agano Jipya kuna damu ambayo inatolewa ambaye si ile ile ambayo ilikuwa inatolewa zamani, bali ni ya mwana wake Yesu ambaye yeye mwenyewe aliyemtoa.
Naam.
Kwa hivyo naona ya kwamba ndio Mungu akaweza kugawanyisha agano hizi zikawa mbili.
Asante. Na pia mtazamaji, ningependa pia nikuuzie wazo. Sijui mwalimu kama unaweza nisomea fungu hili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17 aya yake ni ya 6.
Kumbukumbu ya Torati 17 mstari wake wa 6.
Ningependa tusomee fungu hilo ili point hii iweze kueleweka vizuri. Kwa nini Mungu aweze kuweka maagano mawili, la kale na jipya katika Biblia? Maandiko inasemaje?
17 mstari wa 6, Kumbukumbu ya Torati kwa wale ambao wananukuu na kuandika.
Naam.
Huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu, asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja
Aha. Aha. Ningependa uweze kuelewa kauli ya andiko hili ni ya kwamba kulingana na maandiko na manabii ilikuwa ni ya kwamba lazima ukitoa ushahidi utoe aidha mashahidi wawili au mashahidi watatu.
ama watatu. Naam.
Kwa hivyo kama manabii wangeandika na mitume wakose kuandika, basi ushahidi wao haungeweza kuwa umekamilika. Na ndio maana mtazamaji, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili 13 aya yake ni ya kwanza, ninafikiria ukichukua Biblia yako pale nyumbani tunaweza safiri pamoja na tuweze kuangalia ili kitu kikuwe kimedhibitika, Mungu lazima apeane mashahidi wawili au mashahidi watatu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 13 aya yake ni ya kwanza, ndio fungu ambalo tutaweza kusoma kwa wakati huu.
Inasema kwa wale ambao wananukuu na kuandika maandiko haya matakatifu ya Mungu, tunasoma kitabu cha Wakorintho wa pili 13 mstari wake wa kwanza.
Naam. Naam.
Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno na lithibitishwe.
Kwa hivyo ili neno la Mungu liweze kuthibitishwa na liweze kukamilishwa, lazima Mungu angepeana maagano mawili. Agano la Kale likiwa na vitabu 39 na Agano Jipya ikiwa na vitabu 27. Ukiongeza 39 na 27, hiyo itakupatia vitabu 66. Na kwa hivyo ni kujifundisha ya kwamba Biblia ili ikubalike na ili ushahidi wake uwe wazi, Mungu akaweza kuweka Agano la Kale na Agano Jipya. Na hata Yesu anazungumzia jambo hilo katika Mathayo 18:15. Mathayo 18:15.
Mathayo 18 mstari wa 15. Kwa wale ambao wananukuu maandiko matakatifu ya Biblia, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu.
Naam. Ndiyo.
Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike.
Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litaweza kuthibitishwa. Na mwalimu, sijui kuna wazo ambalo linanikujia katika mawazo. Kuna watu ambao wanakiri ya kwamba wako na Biblia, lakini unapata ni ile Biblia ya Agano Jipya, New Testament.
Naam.
Sijui kwa watu kama hao unaona mambo yao vipi?
Sasa mimi naona ya kwamba bado hawana Biblia, lakini wako na kipengele fulani ambaye hakiwezi kikawasaidia.
Kweli.
Maana kwa mujibu wa maandiko ambayo umeweza kuyatoa, ambaye ameweza kutoa ushahidi ya kwamba hauwezi ukatoa ushuhuda wa mtu mmoja.
Naam.
Lazima uweze kuwa na mashahidi wawili ama watatu ndio uweze kukubalika ushuhuda wako
Ili ushuhuda wako udhibitike.
udhibitike. Kwa hivyo naona ya kwamba watu ambao pengine wako na Agano Jipya peke yake wamo katika hatari kubwa sana, kwa sababu hawataweza kuelewa na maandiko.
Kweli.
Naam.
Kwa hivyo ushauri ni ya kwamba mtu akinunua Biblia, anunue Biblia iko na Agano la Kale na Agano Jipya, ili ushahidi wake uweze kuwa umekamilika.
Na Agano Jipya. Naam. Naam.
Na ni mifano nyingi tunaweza ona katika Biblia Mungu alipotaka kuwadhihirishia hata watu wasiomjua Mungu. Mfano, alipomfunulia ndoto mfalme Farao, aliweza kupatiwa ndoto mara mbili. Na ndio maana unaposoma Mwanzo 41:32, kitabu cha Mwanzo 41 aya yake ni ya 32.
Mwanzo 41 mstari wa 32, kwa wale ambao wananukuu na kuandika maandiko matakatifu ya Biblia.
Naam.
41:32 kitabu cha Mwanzo ninasoma. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi.
Naam. Hapo kuna kipengele cha kipekee ya kwamba kitu kikirudiwa mara mbili, kwanza kimethibitishwa na Mungu atalitimiza.
Atalitimiza.
Kwa hivyo ni kumaanisha kitabu cha Biblia yote yaliyoandikwa yatakuja kufikia utimilifu.
Naam. Kabisa.
Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini hakuna neno la Bwana ambalo litasitirika, lakini yote yatakuja kutimizwa. Basi tunapoangalia Biblia tunaweza sema ya kwamba pia ni kitabu ambacho yote yaliyoandikwa yatakuja kutimizwa. Na ndio maana mtu akiinuka leo na kitabu kingine ambacho hakina Agano la Kale na Agano Jipya, mwalimu, tunaweza semaje kuhusu kitabu chake?
Kile kitabu hakiwezi kuwa cha kweli.
Akiwezi kuwa cha kweli, akiwezi kuwa maneno ya Mungu, tena ni lazima basi hakijaongozwa na Roho Mtakatifu.
Naam. Naam. Kabisa.
Kwa maana kitabu cha kweli lazima kukuwe na uwepo wa Roho Mtakatifu ili kikue kitabu cha kweli.
Kabisa.
Na ndio maana unaona watu wengi wameinuka. Kama juzi nimeona pale Western kuna jamaa ameinuka na ameandika Biblia ambayo iko na vitabu 84. Na jana uliweza kuangazia wakati tulikuwa tunamaliza kipindi ya kwamba Biblia ni nyingi. Tuko na Biblia Mashahidi wa Yehova, kuna Biblia ambayo Wakatoliki pia wanatumia iko na vitabu 72, tuko na Biblia ya 82. Lakini tunapoangalia Mungu wakati aliwajalia manabii waliweza tu kuandika vitabu 39, mitume wakaandika 27. Kwa hivyo kwa ufupi Biblia ni kitabu chenye vitabu 66.
Naam mwalimu.
Naam, nafikiria mpaka hapo. Sijui mwalimu kama kuna watu ambao wameuliza swali, alafu tuangalie kipengele cha pili katika kipindi chetu cha leo.
Naona watu ambaye wako hapa wanafuatilia na wanabarikiwa sana na wanapongeza, wanasema mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Lakini hakuna mtu yeyote ambaye anauliza swali, ingawa naona kama mada hii tutajaribu kuipanua na tujaribu kuongezea ya kwamba, maana leo hapa tunaona tuko na kitabu cha Qur'ani, na kitabu hiki cha Qur'ani Waislamu wanadai ya kwamba ni kitabu cha Mungu, na kwa mujibu wa mafundisho yako ni ya kwamba hakina mashahidi wawili.
Naam. Naam. Aha.
Hata isitoshe ni kitabu ambacho yule ambaye anayesimulia ni nabii mmoja tu, si kama vile Biblia tunaona ya kwamba ni manabii kadhaa wa kadhaa ambao wanasimulia habari.
Kadhaa wanaoandika.
Sasa nafikiri ya kwamba tutaweza kupanua somo hili ili tuweze kuwasaidia watu ambao pengine wanadhania kitabu cha kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Kuna kitabu kama vile Gita ama ile inatumiwa na wale wanaitwa Wahindi, wanadai ni kitabu cha Mungu, lakini haswa kitabu hiki cha Qur'ani ndio tunaona ya kwamba kinapotosha watu wengi sana, maana kuna wafuasi wengi kule katika dini ya Kiislamu.
Kweli. Kweli.
Wengine ni madugu zetu tumezaliwa nao katika tumbo moja, wengine ni majirani zetu, na tutakapokuwa tumewaachilia wakidai kitabu hiki ni kitabu cha Mungu, nafikiri ya kwamba itakuwa hatari kubwa sana, mwalimu wangu.
Sana, sana.
Kwa hivyo naona ni vizuri tuweze kuingilia kati, tuweze kuona tuna vigezo vipi ambavyo tunaweza kusimamisha na kukataa hiki kitabu si cha Mungu. Maana tumepata Biblia kwa mujibu wa vile ambavyo umeweza kufundisha ni ya kwamba muongozo wake Walioweza kuandika waliongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tunahitajika kujua naye Qur'ani, maana tunaposoma historia ya Mtume Muhammad
Kweli kabisa. Mm.
anahadithia jinsi ambavyo alivyopata wahai ama ufunuo ambao tunasema ni hii Qur'ani.
Mm. Mm.
Anasema ya kwamba ulikuwa unamshukia huu wahai ama huu ufunuo, na zingine zilikuwa zinaanguka ndani yake, zingine zilikuwa ndani ya moyo, zingine zilikuwa kwa gozi, zingine zilikuwa kwa miamba.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa huwa tunashangaa hii Qur'ani ambayo tuko nayo iko ndani ya makaratasi.
Mm.
Walioweza kuandika ama kuchukua huu ufunuo ambao Muhammad alikuwa na dai anaupata, waliambiwa na nani waandike na waliongozwa na nani kuandika ufunuo huo?
Mm.
Unaona, ni masuala nyeti sana ambaye si watu wengi sana wanakubali kulisema jambo hili, lakini naomba tuliseme ili watakaosikia waelewe na waweze kufaidika, wapate faida.
Kweli. Mm. Waweze kufaidika. Kweli.
Naam.
Na ni vizuri pia kuangalia kauli hiyo kwa sababu kwa kauli ya Biblia, ili kitabu kikuwe kitabu cha Mwenyezi Mungu lazima kikuwe na mashahidi wawili.
Naam.
Lakini kwa habari ya Qur'ani ni kama shahidi ni mmoja.
Shahidi ni mmoja tu.
Sasa sijui itakuwa imedhibitikaje na pia itafikia utimilifu kivipi?
Mwalimu wangu Mutinda, mimi binafsi huwa nasononeka na husunika tena sana baada ya kuona watu ambao ni maarufu zaidi wamekosa kuelewa ya kwamba hii kitabu cha Qur'ani hakina uvuvio wa Roho Mtakatifu ama hakihusikani na Mungu.
Naam. Mm. Naam.
Maana tunapokisoma kitabu hiki tunapata ya kwamba kinaenda kinyume na Biblia.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kuna watu ambao ni Wakristo na wanaamini ya kwamba wa Qur'ani ni kitabu tu cha Mungu kama vile Biblia.
Naam. Kweli.
Na kuna wengine wanawazo ya kwamba Qur'ani ni kama vile Agano la Kale.
Kweli.
Wanasema ya kwamba Agano la Kale ndio Qur'ani.
Mm.
Hili ni jambo ambaye tunahitajika litoke kabisa kwenye mawazo ya Wakristo wanaofikiria hivyo.
Mm. Mm.
Maana tunaposoma Agano la Kale na tusome Qur'ani tunapata ni vitu mbili tofauti.
Mm. Mm. Tofauti. Mm.
Na Agano la Kale, tunapotaja Agano la Kale tunaangazia kuanzia kitabu cha Mwanzo ambacho ndani kuna vitabu vitano vya Musa, na tunakuja tunachukua manabii wote hao mpaka tunakuja kwenye Malaki.
Kweli. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ukasema ya kwamba kuna vitabu ngapi? 30 na ngapi?
39.
39 ambazo zinakusanya kile kitabu cha Agano la Kale.
Naam. Naam.
Na katika hiki kitabu cha Agano la Kale tunaona ya kwamba kuna akina Ayubu wako ndani, akina Amosi wako ndani, Daudi ako ndani, Yeremia ako ndani, Ezekieli ako ndani, Isaya ako ndani, na hawajapigana ama hakuna mafundisho ambaye ni ya Isaya yanayempinga Danieli.
Mm. Zaburi. Mm. Mm. Mm.
Hawa manabii wote hawajaonana. Kila nabii amekuja kwa wakati wake, lakini utapata ya kwamba masuala yao yanaenda sababa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa haya maneno yanawezaje yakapingwa na kitabu kimoja cha nabii mmoja tu anaitwa Muhammadi?
Mm.
Hii ndio swala nyeti ambao nafikiri tunaweza tukalitatua kwa leo na baadaye tuweze kuangazia masuala mengine baadaye.
Mm. Mm. Kweli.
Naam.
Na itaweza kuwa ni jambo la busara sana, kwa maana unajua, kwa sababu kitabu kimemtaja Ibrahimu na Isaka na Isa, si lazima kikuwe cha kweli.
Naam. Naam. Naam.
Unajua hata gazeti inaweza mtaja Ibrahimu.
Na tena unapata ya kwamba ule Ibrahimu ambaye anatajwa kwenye Qur'ani, baba yake na yule ambaye wa Biblia ni vitu mbili tofauti.
Mm. Mm.
Na yule Mariamu anayetajwa ndani ya Qur'ani na yule Mariamu anayetajwa ndani ya Biblia ni vitu mbili tofauti.
Kweli.
Lakini watu wakisikia jina Ibrahimu, wakasikia jina Isa, wakasikia jina Mariamu, wanadai ya kwamba ni wale wale walio ndani ya Biblia.
Mm. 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 Mm.
Na tunapoendelea kufanya utafiti huu, ninaona ya kwamba na niko na imani ya kwamba kuna Waislamu wengi sana ambaye watafunguka macho yao na wajue ya kwamba kwa kweli hapa kuna shida kubwa.
Mm. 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 Kweli.
Kwa mfano mwalimu wangu Mutinda,
Naam.
nilipokuwa ninafanya utafiti wa jinsi ambavyo Qur'ani ilivyoandikwa, nimekuja kupata ya kwamba Qur'ani hata si moja.
Kweli. Mm.
Qur'ani ziko kadhaa wa kadhaa.
Mm.
Maana kuna Qur'ani utasikia kwamba ilitolewa mikononi mwa waandishi wa Mwenyezi Mungu, wanasema ni malaika.
Mm.
Na kuna Qur'ani nyingine ambayo iliteremshwa na yule alikuwa adui wa malaika Jibrili.
Mm.
Sasa ninakuja na shangaa, sasa ni Qur'ani gani ambaye ni ya Muhammad? Ni hii ambayo ilitolewa kwenye mikono ya malaika ama ni ile iliteremshwa na aliyekuwa adui wa malaika?
Mm. Mm.
Lakini nikataka niweze kuangazia ya kwamba nikachimba ili niweze nisije nikawaonea Waislamu ama nikawa nimefundisha kinyume na kile ambacho ni cha kweli cha Waislamu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikahitaji kujua jinsi ambavyo Qur'ani hii ilivyokusanywa. Hebu niweze kusoma andiko fulani liko hapa, inaitwa Qur'ani 6 mstari wa 7. Qur'ani 6 mstari wa 7 hapa nataka tusome, alafu baadaye utakuja kuniambia habari hizi kama zinaigiana namna gani. 6 mstari wa 7 kitabu cha Qur'ani Al-Karim. Nataka wacha niweze kusoma. 6 mstari wake ni wa 7. Inasema hivi: Narau tungelikuteremshia maadishi katika karatasi kama walivyotaka, na wakayaguza maadishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangelisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri. Kwa hivyo kwa mujibu wa Mtume Muhammad, anaambiwa na mwenye aliyempea Qur'ani, kama mawaidha haya ama maadishi haya angeyateremshiwa yakiwa ndani ya karatasi, na wale waliokufuru wakayaguza, wangesema haya ni uchawi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba Muhammad hana Qur'ani iliyo ndani ya karatasi.
Mm.
Muhammad hayuko na hajui Qur'ani iliyo ndani ya karatasi. Lakini leo tunasoma Qur'ani iliyo ndani ya karatasi. Sasa mwenye aliyetoa Qur'ani kwenye miamba, aliyetoa Qur'ani kwenye gozi na aliyetoa kwenye moyo wa Mtume Muhammad akaandika kwa karatasi, ndio tunahitajika kujua nani kamwambia atoe na ni nani kamwambia aandike, na alipoandika aliongozwa na nani.
Mm. Mm.
Maana Biblia inasema ya kwamba wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wakaandika Biblia.
Wakaandika Biblia. Mm.
Na tunaposoma vitabu kama vile hii ambaye ni ya Wakatoliki, ambaye tumeona ya kwamba iko na vitabu 72, wanakubali ya kwamba vitabu zenye waliongeza hazina uvuvio wa Roho Mtakatifu hata wao.
Mm.
Ni vitabu za nyongeza tu wameongeza, lakini hazijaongozwa na Roho Mtakatifu kuandika.
Mm. Mm.
Sasa hii Qur'ani sasa, maana pia nayo imeandikwa na wale walioandika hawajaongozwa na Roho. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hii Qur'ani lazima iwe na hitilafu, lazima iwe na kasoro, na haiwezi kuwa yenye kuaminiwa kuwaongoza watu katika njia iliyo ya kweli.
Mm. Kweli.
Naam, Sasa sijui kama katika mada yako yenye kufundisha Biblia ulikuwa umeweza kuimalizia, maana kama ungeweza kuimalizia tu pale alafu ndio tuweze kugeukia katika pande ya pili.
Mm. Nafikiria mpaka hapo Biblia imeeleweka, iko wazi.
Naam.
Kwa hivyo ukituchukua katika sehemu hiyo, nafikiria itakuwa sawa kabisa.
Lakini katika kuna maswali kadhaa wa kadhaa ambayo watu ambao wanayokataa Biblia wanauliza.
Aha.
Maana Biblia mtu akiisoma, yani mtu ambaye hana umakini wa kusoma, anaweza akasema Biblia inagongana.
Mhm. Mm.
Atasoma huku na asome huku aseme Biblia inagongana, kwa sababu yeye mantiki yake ya kusoma Biblia ni kutafuta makosa.
Mm. Mm.
Na vile vile anakuja anauliza Biblia alipewa nabii yupi? Maana anasema kuna kitabu kinaitwa Torati, tunajua kilipewa Nabii Musa. Kuna kitabu kinaitwa Zaburi, tunajua kilipewa Nabii Daudi. Kuna kitabu kinaitwa Injili, kilipewa nabii anaitwa Isa ama Yesu. Sasa unafikiria kwamba anauliza Biblia nayo na nabii yupi kapewa kitabu cha Biblia?
Mm.
Na ni swala nzuri hili ambayo tungeanzia kulishughulikia ili mtu ambaye aliye na mawazo kama hayo, maana kuna watu ambao katika dini ya Kiislamu wameenda training kwa ajili ya kuweza kuwa challenge watu wa imani zingine. Kwa hivyo wakati wanapokuja kuwa challenge wa Kristo, wanakuja na binu za kuja kuuliza maswali ambaye ni ya kuchanganya, ya kwamba Biblia hii yenu nabii gani kapewa, wakati ambapo Biblia kuna Isaya ndani, Biblia wakati kuna Yeremia ndani, wakati Biblia kuna Danieli ndani, wakati Biblia kuna Malaki ndani.
Mm.
Si unaona hata yule mtu mwenye kuuliza hiyo swali si mtu ambaye anauliza kwa ajili ya kufundisha, bali ni mtu ambaye anayeuliza swali hilo kwa ajili ya kutafuta ushindi.
Mm. Kweli.
Kwa hivyo ndugu wasikilizaji ambao mnaotusikiliza, nafikiri ya kwamba ni vizuri ukaweza kuelewa ni nani ambaye anayekuuliza swali.
Mwenye anayekuuliza swali anakuuliza swali akiwa na itikadi ya yeye kusaidika ama wewe kukuchanganya wewe. Maana kuna watu wengi wameweza kuchanganyikiwa na wengine wakasilimu wakaingia katika dini ya Kiislamu baada ya kuchanganywa na maswali ambaye ni ya kiajabu ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Biblia, kitu ya kwanza ni neno la Kigiriki. Neno la Kigiriki katika kabila zote ambazo ziko duniani hakuna watu walio na jina moja linaweza likasema mkusanyiko wa vitabu. Wewe lugha yako ni kabila gani?
Lugha yangu ni Kikamba.
Lugha yako ni Kikamba.
Mm.
Katika Kikamba unaweza ukasema mkusanyiko wa vitabu na liwe jina moja?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Lakini wale Wagiriki ndio wako na jina moja lenye linasema liko na maana mkusanyiko wa vitabu, library.
Mm. Mm.
Yaani ya kwamba Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya Mungu.
Mm.
Ndio inaitwa Biblos kwa Kigiriki.
Mm.
Sasa Waswahili na Waingereza wametoa jina hili Biblia pale kwa jina Biblos. Biblia, Bible. Kwa hivyo Biblia ama Biblos ni maana ya mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo Biblia sio kitabu kimoja. Biblia ni vitabu 66 kama ulivyotangulia kusema.
Mm.
Kwa hivyo yule ambaye pengine anaweza akauliza maswali kama hayo ya kwamba Biblia akapewa nani, basi jibu lake ni kwamba Biblia ni vitabu vilivyokusanywa ndani na zikawa kitabu kimoja. Lakini kuna kitu moja ndugu yangu Mutida ningetaka tuweze kuona baada ili, unajua kuna kitu moja ambaye ninaamini kama mwalimu ya kwamba kuna watu ambao wametumwa kwa ajili ya kuwafuruga watu akili.
Kweli.
Na hata vile wanakuja kuwafuruga watu akili, kwanza wao hawajajielewa. Yaani mtu ni mgonjwa na anataka atibu mwingine. Sasa mgonjwa anatibuje mgonjwa mwingine? Ya kwamba Waislamu kama wangekubali kusoma Qur'ani, wakisoma Qur'ani alafu watukujie kama wamesoma Qur'ani, ingekuwa hii Waislamu tayari washabatizwa, wangekuwa watu ambao ni wainjilisti wazuri sana wa kumhubiri Yesu. Lakini tuko na Waislamu ambao hawajasoma na bado wanataka wahubiri Uislamu ambao bado hawajaujua. Hiyo ndiyo changamoto kubwa ambayo tuko nayo, ya kwamba tuko na Waislamu wasiojua Uislamu na wanauhubiri Uislamu. Kwa mfano ukiangalia hapa tuko na vitabu nyingi sana. Hizi vitabu ambazo tuko nazo hatujapewa kitabu hata kimoja. Hizi ni vitabu ambazo tumeingia kwenye bookshop ya Waislamu na tukanunua, na wanauza bei kali sana. Na tunapokuwa tunajadiliana na Waislamu tunapata ya kwamba Waislamu hawajasoma. Unajua, unapojadiliana na wao anaweza kuwa anaonekana ni mwalimu mkubwa wa dini ya Kiislamu, lakini hajasoma, amerukaruka kwenye Qur'ani tu aya fulani tu aya fulani, kwa Biblia akachukua tu aya fulani tu aya fulani, sasa akasimama na microphone barabarani. Na ili niweze kusapoti hoja zangu ni kwamba Waislamu wengi ambaye tuko nao, Waislamu wengi ambao tuko nao ni wale wanaamini ya kwamba vitabu vilivyoteremshwa na Allah ni vitabu vinne. Wanaamini kitabu kinaitwa Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Lakini unaposoma vitabu vyao, vitabu vya Waislamu, maana Qur'ani vile ambavyo inavyosomwa aya, wanasema kuna sababu nusuru ama sababu ya hiyo aya kushuka. Yaani aya imeshuka alafu sababu ya kushuka ni nini? Kwa hivyo Waislamu wengi ambao wanasoma Qur'ani wanakosa kujua sababu ya hiyo aya ni nini. Sasa hapa niko na kitabu ambacho Mungu amenijalia, ingawa ni tunahitaji kununua volume zote ama chapa zote, lakini nimeweza kuwa na chapa moja, ingawa ziko chapa 13. Kwa sababu ya vile ziko bei kali, nimejaliwa kununua chapa ya 4.
Mm.
Nimejaliwa kupata chapa ya 4. Sasa katika hii chapa ya 4 inaitwa Asili ya Uongofu, ambayo inazungumzia sababu nusuru ama sababu ya kushuka aya za Qur'ani. Sasa hapa kuna maneno yafuatayo ambayo mpaka leo Muislamu atakayesikia ama Muislamu anayetusikiliza saa hii lazima atashangaa na atastuka, kwa maana hii ni ujumbe mpya kwake, hajui kwa sababu hasomi, kama vile ambavyo nimetangulia kusema. Hii aya wanasema hakika haya yaliyo ndani ya Qur'ani pia yamo katika vitabu vya zamani. Aya ya 19 sasa, ambavyo vitabu vya Ibrahimu. Sasa anasema ya kwamba kuna vitabu vya Ibrahimu Na anasema sahifa 10, na pia vitabu alivyopewa Musa sahifa 10, pia na Torati, na pia sahifa 50 kwa Nabii Sheth, na sahifa 30 kwa Nabii Idrisi, na Zaburi kwa Nabii Daudi, na Injili kwa Nabii Isa, na hii Qur'ani kwa Nabii Muhammadi. Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu ni vitabu 104, 104 books. Kwa hivyo Waislamu ambaye tuko nao wanajua vitabu vinne, lakini vitabu vyao sasa vinajua vitabu 104. Sasa unaona hawa watu hawajasoma. Pengine alipelekwa madarasa akakalilishwa Qur'ani hapo kwa Kiarabu na akasomishwa historia ya Muhammad kuzaliwa na kufa kwake, lakini hajaweza kuuchiba Uislamu na kujua namna ambavyo vitabu vilivyoteremshwa. Sasa kitu ambaye nilikuwa nataka niweze kuleta hoja yangu ni kwamba kuna wasomi ambao wanaaminika katika dini ya Kiislamu, wanaitwa maulama, kuna mashehe na kuna watu wengine ambao wana elimu ya hali ya juu, pengine wameandika vitabu vidogo vidogo. Lakini kuna wale ambao wameweza kutafsiri Qur'ani kwa lugha za ambazo si za Kiarabu, wameandika kwa Kiswahili. Kwa mfano tuko na huyu mmoja ambaye anaitwa Ali Muhsin Al-Barwani. Huyu amekubalika akatafsiri Qur'ani na akaiweka katika lugha ya Kiswahili. Wakati ambapo alikuwa anatafsiri lugha ya Kiswahili, mimi nataka niweze kutoa andiko, sitatoa maelezo, nitatoa andiko ndani ambao sio mimi nikaweka lile andiko pale, ni Qur'ani na watafsiri wake. Ina maana ya kwamba wasomi waliosoma Uislamu wanaamini ya kwamba kuna kitabu kinaitwa Biblia. Kwa hivyo ukiona Muislamu leo mwenye anakataa Biblia, ujue huyo ni kafiri, huyo si Muislamu. Walio na ruhusa ya kukataa Qur'ani ni Wakristo, maana Wakristo kwenye Biblia hakuna jina Qur'ani, wala hakuna mahali ambapo tunaweza enda kanisani tuambiwe soma fungu fulani litaje Qur'ani, hakuna. Lakini Waislamu watakapokuwa wameenda msikitini na shehe aseme ya kwamba anatoa mawaidha, na kama anatoa mawaidha kwenye Qur'ani ya Kiswahili, lazima jina Biblia lipatikane ndani ya Qur'ani. Jina Biblia lazima lipatikane ndani ya Qur'ani. Hebu sikiliza, tunasoma Qur'ani, yani Qur'ani ziko tafsiri mbalimbali. Sasa tunasoma Qur'ani tafsiri ya Al-Muhsin Al-Barwani katika 29 mstari wa 47, ambapo hii aya tunasoma mara mingi sana, lakini nafikiri kwa leo inaweza ikaingia kwenye akili za wasikilizaji ndani kabisa, maana hii njia ambayo tunaitumia naona kama ni njia nzuri ambayo wasikilizaji walio na umakini wa kusikiliza wataweza kufaidika na wataweza kuwa walimu pia, maana hiyo ndiyo sababu kubwa ya hii studio yetu, ya kwamba tutakapokuwa tunafundisha wale watakaotusikiliza wanaweza pia na wao wakawa walimu.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo ni wanafuatilia na makini, pengine mahali walipo wanaweza chukua karatasi na kalamu wakaweza kuandika vitu ambavyo tunavyozitoa. Kwa hivyo katika 29:47 kitabu cha Qur'ani, nataka niweze kusoma 29:47 kitabu cha Qur'ani. Haya, sasa sikiliza hapa. Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani. Hapa kuna mabano. Jina Qur'ani liko ndani ya mabano. Sawa eh? Basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia ndani ya mabano bado. Kwa hivyo hauwezi ukakataa Biblia kwa sababu iko ndani ya mabano. Maana hata hiyo Qur'ani iko ndani ya mabano.
Kweli.
Unaona namna hiyo? Kwa hivyo hii Qur'ani imetaja kitabu kinaitwa Biblia.
Biblia.
Kwa hivyo Muislamu yoyote leo wakati atakapokataa Biblia, wakati Qur'ani imetaja Biblia, sasa huyu atabaki kuwa ni kafiri wala si Muislamu. Muislamu wa kweli lazima akubali Biblia.
Biblia.
Lakini Wakristo basi hao ndio ambao bado hawajakubali Qur'ani. Maana ndani ya Biblia hatujapata jina Qur'ani. Kwa hivyo sisi kitu ambaye tutafanya ni kuchukua Qur'ani tusome, na baada ya kusoma Qur'ani tutaikubali kama itakuwa inaenda sawasawa na ukweli ulio ndani ya Biblia. Maana kama Qur'ani imekubali Biblia, ina maana ya kwamba imekubaliana na Biblia.
Kweli kabisa.
Na ndipo unaona ya kwamba wenye kuandika Qur'ani ama wenye kutafsiri Qur'ani, utapata ya kwamba kwenye hoja zao utaona ya kwamba wana quote vitabu vya Biblia, Mathayo, Methali, Zaburi, utapata ya kwamba wamekuoti hizo vitabu na wameweka kwenye Qur'ani. Kwa mfano kuna kitabu kimoja hapa ambacho kiko hapa kinaitwa Qur'ani, The Holy Quran, Arabic Text, Swahili Translation. Na tunaposoma ukurasa wa 16 hapa katika maelezo yake utapata ya kwamba kuna maneno yafuatayo ambaye ningetaka tuweze kuyasoma ili tuweze kufikisha yale ambayo tunayosema. Hebu sikiliza kama hapa. Inasema hivi: Israeli ni jina lingine la Nabii Yakobo, bani Nabii Isaka. Jina hili alipewa na Allah baadaye. Amesema Mwanzo 32:28. Kwa hivyo hawa wenye kuandika Qur'ani yenyewe haiwezi kajua ya kwamba jina hili Israeli alipewa Nabii Yakobo. Lakini ili ajue ya kwamba jina hili Israeli ni Mungu alimpea Nabii Yakobo, lazima aende kwa Biblia. Unaona? Kwa hivyo Qur'ani peke yake haiwezi kujitoshelesha. Kuna kwa mfano leo ukiwauliza Waislamu, kwa mujibu wa Qur'ani, aya gani ambayo inatuambia kwamba mke wa Adam anaitwa Hawa? Hakuna aya kama hiyo. Hakuna Muislamu aliye na andiko ndani ya Qur'ani mke wa Adam anaitwaje. Lazima waende kwenye Biblia ndio wajue ya kwamba mke wa Adam anaitwa Hawa. Unaona eh? Kwa hivyo ile hoja ambayo nataka tuweze kuipata ni ya kwamba Waislamu wanaitumia Biblia kwa hoja zao. Hata kwa msikiti, wakati wanapokuwa msikitini wakipata jambo lakini haliwezi likapatikana kwenye Qur'ani, lazima watakuoti kwenye Biblia. Unaona namna hiyo? Kwa hivyo ukiona Muislamu mwenye anakataa Biblia ujue ni kafiri.
Kweli.
Maana Muislamu original anakubali Biblia, maana Qur'ani yenyewe inataja Biblia. Ama tuliandika hiyo andiko hiyo tumelisoma hapa.
Hapana.
Si hiyo ni Qur'ani tumesoma ambayo imetaja jina Biblia.
Ni vitabu tunasoma tu.
Lakini Biblia yetu sisi katika aya hakuna mahali pametajwa jina Qur'ani. Ina maana Wakristo hawajakubaliana na Qur'ani. Na kwa sababu gani Qur'ani ikataja Biblia? Ni kwa sababu Qur'ani iliandikwa wakati Biblia ishaandikwa. Kwa hivyo Qur'ani ilikuja nyuma ya Biblia. Biblia imemalizwa kuandikwa, baadaye Qur'ani ikaja. Na ukisoma katika kitabu cha mwisho cha Biblia inasema ya kwamba usiongeze wala usipunguze. Kwa hivyo Biblia ilipomaliza kuandikwa ilikuwa imekamilika. Hakukuhitajika kitabu kingine cha kitakachokuja atikisemekane kuna nabii fulani aliyekuja na kitabu aliyepewa na Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hiki kitabu ambacho kilichokuja na Nabii Muhammad baada ya Biblia kumalizika na kikawa kinataja Biblia ndani. Unajua kutaja jina Biblia si lazima kiwe cha Mungu. Hata shetani leo anajua kuna kitabu cha Biblia. Si ati ya kwamba shetani leo akiandika kitabu hawezi kutaja jina Biblia kwa kitabu chake. Anataja. Si ati ya kwamba atakufa akitaja jina Biblia kwa kitabu chake. Kwa hivyo Qur'ani kutaja Biblia si kusababisha Qur'ani iwe ya Mungu. Kwa hivyo lazima sisi kama Wakristo tuweze kujiuliza, hii Qur'ani ambaye tuko nayo duniani leo, ambayo inatumika na madugu zetu na madada zetu na majirani zetu, mwanzo wake ni yupi? Iliandikwa na nani? Na huyu mwenye kupewa alitoa wapi? Nani kampa? Maana leo watu wengi wanadai ya kwamba Muhammad alipewa maneno yaliyo ndani ya Qur'ani na Mungu. Lakini mimi kama Dasha, kwa vile Mungu amenijalia kusoma vitabu vya Kiislamu, mimi siwezi kuogopa kusema sio Mungu alimpea Muhammad Qur'ani. Siwezi nikaogopa. Kwa sababu ukiniuliza ushahidi nitatoa. Nitatoa ya kwamba Muhammad hakuna kitabu ambacho alipewa na Mungu kinaitwa Qur'ani. Bali tunaposoma, hebu niweze kuchukua kitabu fulani kiko hapa ambacho kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad. Maisha ya Nabii Muhammad, mtungaji anaitwa Kadhi Shehe Abdalla Salfarsi Zanzibar, aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, ambaye ndiye mtafsiri wa Qur'ani hii. Unaona hii Qur'ani hii, mwenye ameitafsiri hii Qur'ani hii ndio huyu anaitwa Shehe Abdalla Salfarsi, ambaye ndiye ameandika historia ya Muhammad.
Alfarsi.
Kwa hivyo tunapotaka kujua Muhammad alipata pataje wahai wa Qur'ani, alitoa wapi, nani kampa, lazima tusome historia. Lazima tusome historia yake. Alizaliwa wapi, alilelewa wapi, na alipataje wahai, alipewa na nani? Tunaposoma historia hiyo inatupa wasiwasi kushindwa, yani huyu mtu. Hebu niweze kusoma hapa katika ukurasa wa 16. Katika ukurasa wa 16 Nataka tuweze kusoma baadaye. Naomba ya kwamba Waislamu wote ambao wanafuatilia maswali yenu yote tunayakaribisha. Kama wewe ni Muislamu uliye na swali, bado tunakukaribisha sana, tunakukaribisha sana, utaenda ukiwaangalia. Katika ukurasa wa 16 mwalimu wangu Mutinda, nataka tuweze kusoma habari za Mtume Muhammad jinsi alivyoenda na alivyopata utume wake.
Naam.
Inasema hivi katika kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 16 inasema, hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 17 Jumatatu, katika mwaka wa 40 na nusu wa umri wake Muhammad. Na ndio naona sasa Qur'ani wanasema iliteremka katika mwezi wa Ramadhani. Ndio naona sasa huu mwezi wa Ramadhani ndio naona Waislamu wamefunga wakidai ya kwamba ndio mwezi ambao Qur'ani ilishuka. Aha. Mtume alimuona mtu kasimama mbele yake bila ya kumuona wapi katokea, akamwambia soma. Kwa hivyo Muhammad alikuwa kwenye pango la Hira huko Maka, Bari Hira. Hii ni kisa ambaye hakuna Muislamu hajui, hata mtoto mdogo anajua. Kwa hivyo Muhammad alienda kwenye pango huko Bari Hira Maka, na akiwa kwenye pango hilo ndio akafumaniwa na kiumbe. Hapa anasema mtu, lakini Muhammad tutakapokuwa tunachunguza vitabu zingine utapata ya kwamba hata Muhammad hakuelewa huyu kiumbe aliyemtokea ni nani. Huyu kiumbe alipokuja alimwambia mtume soma. Unaona? Huyu mtu ambaye amemtokea Muhammad hajakuja akajitambulisha, mimi naitwa nani, nimetumwa na nani. Unaona, amekuja tu na kumwambia Muhammad soma. Sasa utakujaje uniambie huyu ni Mungu amemtokea Muhammad? Utakujaje uniambie huyu ni malaika amemtokea Muhammad? Muhammad amejuaje huyu ni malaika na malaika mwenyewe hajajitambulisha? Unaonaje hapo mwalimu wangu Mutinda?
Inakuwa ni mtihani kidogo.
Sitakuwa ni mtihani, kwa sababu wale manabii ambao tunasoma habari zao waliotokewa na malaika, tunapata ya kwamba malaika hawa wanakuja wanajitambulisha, usiogope, mimi ni malaika Gabrieli.
Kweli.
Lakini huyu amekuja tu na kuambia Muhammad soma, na vile namwambia asome, hebu sikiliza vile namfanya Muhammad. Mtume akajibu, mimi sijui kusoma. Kwa hivyo hata huyu mwenye anamwambia soma, kwa mujibu wa Waislamu wanadai ni malaika, hana habari Muhammad hajui kusoma, mpaka Muhammad mwenyewe aseme sijui kusoma, na tena anamlazimisha soma. Inaendelea inasema, kwani sijapata kujifundisha kusoma. Akaja akamkamata akambana. Kwa hivyo wakati Muhammad aliposema sijui kusoma, huyu aliyemtokelezea kwenye pango Bari Hira alikuja tena akambana Muhammad, akambana, akamfinya. Sasa anamfinya huko anamlazimisha Muhammad soma. Sasa kwa kweli hata kama wewe unakula ugali na miwa, unawezaje kukubali huyu ni malaika aliyemtokea Muhammad?
Ni mtihani.
Mtihani. Yaani hata akili ambazo Mungu ametujalia, hata shule hatujaenda, ni ile akili tu tunakula nayo getheri. Hatuwezi kukubali huyu ni malaika, maana hajajisema. Yeye amekuja tu akamwambia Muhammad soma, na tena akaanza kumfinya. Sasa Muhammad baadaye kuenda kule nyumbani, sasa ndipo anaelezea. Hebu tuweze kunikusomea kitabu kingine ambaye mwandishi ni huyo huyo ambaye anaitwa Sheikh Farisi anaelezea sasa. Hebu sikiliza sasa vile anaelezea hapa. Hiki kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe. Katika ukurasa wa 12 anaelezea masuala haya. Anaelezea masuala haya. Na Waislamu wote tunawakaribisha hapa, leteni maswali yenu kama mko na maswali. Hapa sikiliza hapa ndugu yangu Mutinda.
Naam.
Anasema hivi, hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani, na hali ya kuwa mtume kisha timiza miaka 40, mara siku hiyo Jibrili alimdhihirikia na kumjovya kuwa kisha kuwa nabii, na vituko vingi alimfanyia kama tunavyosikia. Basi mtume akafanya hofu, akarejea kwa mkewe, akamuhadithia, na pale pale homa kubwa kabisa ikampada. Akataka kufunikwa manguo, mara akawa anatetemeka kwa derema na anaweseseka na kusema, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunisuga. Kwa hivyo Muhammad mwenyewe ametoka kule kwenye pango, na kule kwenye pango amefinywa, Amebanwa, amelazimishwa asome. Kutoka kule kwenda nyumbani anahoma, anatetemeka. Tena anasema mimi nahofia nafsi yangu kuchezewa na nani? Na mashetani. Sasa utakujaje tena utuconfuse ya kwamba yule aliyemtokea Muhammadi ni malaika Gabrieli? Kwa sababu leo Waislamu wa leo wanasema ya kwamba aliyemtokea Muhammadi ni malaika Gabrieli, lakini Muhammadi mwenyewe hajui ni nani. Anasema nafsi yangu imechezewa na nani?
Na mashetani.
Unaona hatari kubwa hiyo.
Hapo kuna kizaazaa.
Hapa kuna kizaazaa. Lakini leo utasikia mimi nimehifadhi Qur'ani. Maana tuko na Waislamu wenye kuhifadhi Qur'ani, si wenye kuelewa Qur'ani. Kwa maana wakienda madarasa mtu anapigwa nyundo ya kichwa, soma kariri, lakini ukimuuliza tafsiri hajui. Hiyo ndiyo tatizo kubwa ya madugu zetu na madada zetu na majirani zetu ambao leo ni Waislamu. Utaona mtu tu akiwa na kanzu yake ndefu, amevuga ndefu yake kubwa, lakini ukimuuliza maana ya Qur'ani ama tafsiri ya Qur'ani hajui, maskini wa Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa kwanza, tunapotoka pale, unajua huwezi ukaenda kutafuta matunda kule juu na haujapanda mti kutoka chini. Lazima upande mti kutoka wapi?
Chini.
Na ndivyo tukaanzia Biblia, tukaanzia chini, waandishi wake ni akina nani, iliandikwaje, waliongozwa na nani. Hatia kwamba Mungu alienda akaokota watu huko barabarani ama sokoni, bali alichagua mitume, akawachagua akasema fulani ndiye mwandishi, fulani ndiye mwandishi, fulani ndiye mwandishi, na wote wakaongozwa na Roho Sasa inakuwaje huyu ambaye ni Muhammad?
Na Roho Mtakatifu.
Muhammad yeye kwanza anatuambia Mungu ndiye alipeana ujumbe, malaika ya mwenyewe akapewa, akaja kumfinya Muhammad kwenye pango. Abadan, katukatu, huyu si malaika wa Mungu. Lakini inaweza kuwa ni malaika lakini si wa nani?
Si wa Mungu.
Si wa Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba shetani anaweza akajigeuza awe mfano wa malaika. Na leo hii kuna Waislamu wanajua ya kwamba kuna aya za shetani ziko ndani ya Qur'an. Hawasemi hiyo. Hawasemi, lakini wanasema satanic verses ziko ndani ya Qur'an. Na wanajua. Sasa ile kitu ambaye kinatupia wasiwasi na Qur'ani kwanza ni huku kwenye pango. Huyu aliyemtokea Muhammadi kwenye pango ni nani aliyesema ni malaika? Ni yeye alijisema ama mwenye kujua ni malaika ni nani aliyejua? Hakuna Muislamu aliye duniani ana hiyo jibu. Utawasikia tu wakirukaruka tu na kelele nyingi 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 tu, lakini hakuna Muislamu aliye duniani ana hiyo jibu. Kwa sababu Muhammad mwenyewe hajui ni nani kamtokelezea. Muhammad mwenyewe akitoka hapo alikuwa amefinywa tena, ana hofu. Anasema nimechezewa na nani?
Mashetani.
Na mashetani kule kwenye pango. Sasa baadaye Muhammad ndio akaja, inasema ya kwamba katika hapa katika ukurasa wa 18 sasa tunaambiwa Muhammad sasa wakati alipokuwa anataka waandishi sasa wenye kumwandikia Qur'ani, hapa ukurasa wa 8, si 18, ukurasa wa 8 inasema hivi. Katika maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 8 inasema mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Habu bin Umaya, babu yake Bwana Muawiya, aliyejifunza kwa watu wa Yaman, na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka. Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Waine katika hao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandishi wahai aya za Qur'ani. Watu hao walikuwa ni Saidina Abubakar, Saidina Uthmani, Saidina Umar, Saidina Uthmani na Saidina Ali. Kwa hivyo hawa vijana waine ndio waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandikaji wa wahai aya za Qur'ani. Sasa hawa vijana waliokuwa ndio waandikaji wa aya za Qur'ani sasa walichaguliwa na nani kuandika Qur'ani? Na walipokuwa wanaandika Qur'ani hiyo walikuwa wanaongozwa na nani? Lazima tuwe na mashaka na Qur'ani. Kwa sababu uandishi wake unatutia wasiwasi mkubwa, vile ilivyokuja, vile ilivyoandikwa. Si saa hii wewe ukuje kutuletea Qur'ani ikiwa kwenye makaratasi utuambiage hii Qur'ani ni ya Mungu. Ni ya Mungu ilipatikanaje? Kwa nini utuambie tu ni ya Mungu wakati iko kwa karatasi? Wakati ilipokuwa haiko kwa karatasi ilipatikanaje hii Qur'ani?
Kuna Muislamu yoyote aliye duniani anajibu ya hiyo? Utasikia tu oh Biblia, oh Biblia, hiyo hata jibu mpaka kiama kifike. Na ndio mimi ninawahurumia sana wapendwa wetu. Maana unapata ya kwamba kuna watu ambao leo wanatoka katika imani wanajiunga na dini ya Kiislamu. Wengine wanajiunga na dini ya Kiislamu kwa sababu ya mapato ama pengine ya kutafuta vitu kadhaa wa kadhaa, wanajiunga na dini ya Kiislamu, lakini hawajui ya kwamba katika dini ya Kiislamu ni kuangamia tena kuangamia milele. Mimi nawaomba kupitia kwenye mahubiri haya ya siku ya leo, kama wewe umejiunga na dini ya Kiislamu, nataka nikwambie hapo hawezi ukapata uzima wa milele, bali utaangamia, na wakati wa mwisho wewe ni kuni za jikoni, ndugu yangu Mutinda. Maana kwa mfano kitabu chenyewe kimetutia wasiwasi. Na unasikia sasa katika hii Qur'ani utasikia kwamba inasema hivi. Hebu sikiliza katika Qur'ani 3 mstari wa 7. Hii Qur'ani yenyewe tu bila kwenda mahali pengine inatosha uweze useme ya kwamba hii inatakikana kuwekwa huko barabarani kanyangwe na gari ama unajua hata busi ilikula. Hii Qur'ani imekuliwa na busi. Nitakusomea. Busi. Sijui ni busi, na kama si busi Waislamu watuambie ni mnyama yupi huyu aliyekula Qur'ani, maana nitasoma ya kwamba kuna Qur'ani yenye hakuna, yenye ilikuliwa na mnyama. Sasa huyo mnyama kama si buzi, mtuambie kama ni burukenge ama alikuwa nani. Hebu sikiliza 3:7 kitabu cha Qur'ani. Hii maneno bwana lazima tuyaseme. Si watu wengi wanakubali kusema. Wengine wanasema ukisema oh Waislamu watakulipua. Sasa watakulipua kwa nini na ni ukweli umesema? Kuna kitu tumeongezea kweli?
Hakuna.
Hakuna kitu tumeongezea, tumesema ukweli vile ulivyo, na bado tunawaalika Waislamu ambao wanasikiliza mahubiri haya mahali popote mlipo, tunawaita ili muje mujitetee, na mtakapojitetea mujitetee kwa hoja, si kwa maneno bure bure tu na matusi. Ni kuja hapa na hoja zilizo za msingi. Hapa achomoki mtu. 3:7 inasema hivi, ati yeye ndiye aliyeteremsha kitabu hiki Qur'an, ndani yake zimo aya muhkam, nyepesi kufahamika, ambazo ndizo msingi wa asili wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihati zinababaisha, kama habari za ahera na za peponi na motoni na mengineyo, ambayo yamehusika na roho. Wale ambayo nyoyoni mwao muna upotofu wanafuata zile zinababaisha. Kwa hivyo watu wote wapotofu wako na aya zao kwenye Qur'ani, zile zinababaisha. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye ana aya za kubabaisha, Qur'ani iko na aya za kubabaisha, na watu ambao walio wapotofu wako na aya zao ndani ya Qur'an.
Qur'ani.
Sasa tumeongeza nini hapo kweli ndugu yangu Mutinda?
Hakuna.
Si ni ukweli ya kwamba Qur'ani iko na aya mtashabihati ambazo zinababaisha, na watu ambao nyoyoni zao mwao mna upotofu wanafuata hizo za kubabaisha. Sasa Waislamu ambayo wako leo wako na leo duniani ambao wanasikia lugha ya Kiswahili na wanaelewa, wanahitajika waje watuambie hizi aya zinazobabaisha zenye ziko ndani ya Qur'ani na zinafuatwa na watu ambao ni wapotofu ni zipi? Watuletee hiyo hoja. Lakini utasikia oh, unajua unaenda unakaenda ikakwama ikateremka. Lakini kitu ambaye tunahitajika kujua na tunawauliza Waislamu, watu ambao wamesoma, si Waislamu ambao ni wakuvaa kanzu na kuvuga ndefu, ni watu ambao wamesoma, wanaelewa dini, wanaelewa vitabu vya Kiislamu kuanzia hadithi, kuanzia Qur'ani, na wanasoma na wanaelewa, waje watujibu hoja hizo ya kwamba kule kwenye pango la Hira, nani yule aliyemtokea Muhammadi? Na kama ni malaika kama mnavyodai, mwenye alisema ni malaika ni nani? Alikuwa nabii? Alikuwa Mungu? Ama alikuwa na nani? Maana unajua ndugu yangu Mutinda, sijui kama uko na habari, mwenye aliyesema kule kwenye pango ni malaika aliyemtokea Muhammad alikuwa padre.
Naam.
Sijui kama una habari.
Sina habari.
Alikuwa ni padre wa kanisa ya Catholic. Wacha nikusomee. Wacha nikusomee. Wakati walipotoka kule kwenye pango kwenda nyumbani, kule kwenda nyumbani kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mzee kipofu anaitwa Waraka bin Nafai. Hakuna Muislamu hajui. Sasa huyu Waraka bin Nafai hakuwa nabii. Unaona? Hakuwa nabii. Lakini huyu ndiye, na hakuwa kwenye pango.
Alikuja kuhadithiwa ya kwamba Muhammad amefinywa, Muhammad amebanwa, Muhammad ameambiwa soma, lakini hakujua kusoma. Sasa alipohadithiwa, sasa sikiliza vile kulienda. Katika Wakeze Mtume Wakubwa, kitabu kimeandikwa na Muislamu ambaye ametafsiri Qur'ani, anaitwa Sheikh Farisi. Anasema hivi: Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka Bibi Hadija. Kwa hivyo Muhammad amelala saa hiyo. Muhammad amelala. Mke wake ndiye anayetoka anaitwa Hadija, akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nafai, padre wa Kinasara. Unaposikia Kinasara ni Kiarabu, Kiswahili ni Mkristo. Kwa hivyo padre mwenye ambaye alienda ni mke wake anaitwa Hadija. Alimwacha Muhammad amelala, yeye akaenda kwa Waraka bin Nafai. Muhammad tena hata hayupo hapo, mwenye ameenda ni mke wake, akaenda kwa Waraka bin Nafai, padre wa Kinasara. Wakamjovya haya, yani wakamuelezea kile kilichojiri. Yule padre akamwambia utume huo kishapata utume mumeo. Kwa hivyo yule aliyesema ya kwamba huyu aliyemtokea Muhammad ateni Jibrili katika hii maisha ya Mtume Muhammad, anasema ya kwamba huyu aliyekutokea jibashirie wewe kuwa mtume. Wacha tusome hii. Wacha tusome hii, maana hiyo nafikiri imesema ya kwamba yule padre ndiye alimwambia jibashirie wewe kuwa ni mtu Si ati ya kwamba Mungu ndiye alisema wewe ni mtume ama akatuma malaika ama akatuma nabii.
mtume.
No. Ni huyu tu padre. Hebu sikiliza. Mara yule mtu akaondoka machoni mwake asimuone keda wapi, na mtume naye akarejea kwake, hofu imemshika. Alipofika nyumbani, Bibi Hadija alidhani ana homa, akamfunika manguo gubigubi na akakataa mbele yake, akamlazimisha na akamsikiliza vile anavyowewezeka. Hata homa ilipomwachia, alimuelezea Bibi Hadija yote yaliyomtokea, na Bibi Hadija akamtuliza moyo wake, akamhakikishia kuwa hapana lolote baya litakalo kupata. Mara bibi huyu akaondoka akaenda kwa jamaa yake Bwana Waraka bin Nafai, akampa habari yote iliyompata mumewe, naye akamwamrisha amuite. Naye mtume akaenda akamuelezea habari yake yote. Bwana Waraka akamwambia, huyo ndiye Jibrili aliyemshukia Nabii Musa na Nabii Isa, basi jibashirie kuwa wewe ni mtume. Sijui kama unasikia hii vitu. Unaona hii habari vile imeenda? Kule kwenye pago Muhammad yuko peke yake. Mke wake hakuwa, yule Waraka bin Nafai hakuwa, na tena wamehusika kumwambia yule aliyekutokea ni Jibrili, aliyemtokea Musa, aliyemtokea Yesu. Sasa swali ni je, Muhammad kwa sababu ametokewa na Jibrili akabanwa, akafinywa, wapi Musa aliyotokewa na Jibrili akafinywa? Wapi?
Hamna.
Hakuna. Hakuna. Hakuwapi Yesu katokewa na Jibrili akafinywa? Hakuna. Malaika Gabrieli hajawahi finya mtu. Lakini huyu aliyemfinya Muhammad ni nani? Na huyu Waraka bin Nafai ambaye alikuwa ni padre wa Kinasara, alikuwa nabii kwa mujibu wenu Waislamu, ama alikuwa nani ambaye alielezea huyu aliyemtokea Muhammad ni Jibrili? Unaona waziwazi mimi unanipatia hapo. Mimi hata saa hii nikaambiwa hata kwa buduki niingie Uislamu, ndugu yangu Mutida, siwezi nikaingia Uislamu. Fadhali hata nikawa kafiri tu ambaye hana dini, lakini siwezi nikawa Muislamu. Kwa sababu unapowewe fuata vitu kama hizi, kwa kweli ukiwa na akili timamu unaweza kuingia dini kama hii?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hivyo kitabu hiki kina mashaka marefu. Sasa mimi nataka niweze kukusomea, nilikuahidia ya kwamba nitakusomea ya kwamba Qur'ani hata kuhifadhika kwake haiwezi kahifadhika kwa sababu imeachiliwa mpaka ikakuliwa na mnyama wa kufuga. Hebu nisaidie, Qur'ani iko hapo. Kuna Qur'ani ambaye tuko nayo hapa. Hii. Hebu sikiliza msikilizaji. Haya ni maneno ambayo yako ndani ya Qur'ani, hatuongezei kitu chochote. Hizi ni vitabu ambazo tumenunua, na hii kitabu nataka nikwambia hata kwa milioni sikupi. Na Waislamu hata hii kitabu chenyewe hawana, kwa sababu kile vile zilikuweko tulinunua, na wakati walipoona ya kwamba tumejua ukweli wote, wakachoma zingine, wamechoma zingine, wamechoma, wametia moto, kwa sababu wamepata ya kwamba zimefunua kila kitu ambayo wanaficha kwa muda mrefu. Kwa Kwa hivyo nataka tuweze kusoma ukurasa wa 656. Inasema hivi: kwa hakika huyu ambaye anasema anaitwa Mwana Aisha. Mwana Aisha mwenye anasema anaitwa mke wake Mtume Muhammad, mke wake mdogo. Huyu mke wake huyu alimuoa akiwa na miaka 6. 6 years of age. Ni mke wa Muhammad huyu Mwana Aisha. Wewe una imagine mtu akuja achukue mtoto wako wa miaka 6 ati amemfanya mkewe, mtaachania wapi?
Kwa hivyo kwa sasa ni mtoto wa class 1.
Kwa sasa ni mtoto wa class 1 na ni mke wa Mtume Muhammad.
Hatari.
Hata Muhammad akitoka kwenda huko kufanya vitu zake, anapata mke wake anacheza midori na watoto wengine. Mke wako anacheza midori na watoto wengine, mtoto wa nabii. Unaona habari hiyo? Na wasemi, na hata kuna Wakristo leo hawawezi sema hii, na wanajua kwa sababu wanataka amani. Nikisema hii tutakosana. Sasa tutakosanaje wakati ni kweli? Sasa kama wewe hautaki kusikia kweli hii yenye ni chungu, toka Uislamu. Unakaa Uislamu ukifanya nini huko? Wakati ambapo vitabu zenyu zikisomwa unaumia. Wewe unataka kuniambia mimi Biblia isomwe nisikie ninaumia, si ninawachana na Ukristo kabisa?
Kweli kabisa.
Hey, siwezi kukaa kwenye dini vitabu zikisomwa naumia. Kama wewe hautaki kuumia, vitabu vya Kiislamu vikisomwa, toka Uislamu, toka. Toka kabisa. Lakini ukiendelea kukaa, hata kama sio Dasha atakayesoma, kuna mwingine atakayesoma, Mutida atasoma. Ukimuua Mutida, mwingine atasoma. Labda uwe watu wote duniani ubaki peke yako, ndio isisomwe. Lakini kama watu wataendelea kuwa duniani,
Itasomwa.
yatasomwa. Sasa tunasoma. Kwa hakika ndio huyu mke wake Mtume anaelezea. Na anasema kuna kitabu kinaitwa Suna Ibn Majah. Suna Ibn Majah juzu ya pili ukurasa wa 460. Ukitaka haya maneno enda utafute hiyo hadithi ya Mtume inaitwa Suna Ibn Majah. Suna Ibn Majah juzu ya pili ukurasa wa 460. Kama wewe unapinga, enda nunua hiyo kitabu uniambie kama hii maneno haiko hapo. Na sasa hii Suna Ibn Majah uniambie ni ya Wakristo ama ni ya Waislamu. Inasemaje? Kwa hakika ilishuka aya ya Rajim na aya ya Dhurutul Kabir mara 10, na ukurasa wa aya hizo ulikuwa chini ya kitanda changu. Mara alipofariki Mtume, tukashughulika na kifo chake, akaingia ndani mnyama wa kufugwa na akaula ukurasa huo. Kwa hivyo kuna mnyama wa kufugwa, sijui alikuwa kwa Muhammad, na ujue Muhammad hajafuga umbwa, lakini Muhammad alikuwa amefuga wanyama kama vile ambavyo tunavyoambiwa. Maana huyu mnyama kwa sababu ni kwa Muhammad, na anakuja anakula ukurasa na anaingia kwenye kitanda huko chini. Na sasa mimi hata nawauliza, hii Qur'ani hata vile nyinyi mnatuambia ati ya kwamba haiwezi kushikwa na mtu asiyetawadha, ilikuwaje hizi vitabu zake zinawekwa chini ya kitanda? Si afadhali hata wangeweka juu ya kabati. Sasa imewekwa chini ya kitanda, alafu mnyama anakula huko chini. Alafu kuja uniambie hii ni kitabu cha Mungu, inawezekana?
Uwezekani.
Inawezekana. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, nataka nikuambie usiogope kusema ukweli huu. Usiogope kusema ukweli huu. Qur'ani si kitabu cha Mungu abadan. Si kitabu cha Mungu. Kulingana vile kilivyoandikwa, kulingana vile ambavyo tunavyoona, tumeangalia vitu ambavyo pengine ni muhimu muhimu. Kuna vitu nyingi sana tunaweza tukasema, lakini tunaangalia kusema zingine angalau kidogo. Alafu unapata ya kwamba hawa maswahaba wa Mtume Muhammad, unapata ya kwamba walikuwa walevi. Hii Qur'ani inasema walikuwa wanakunywa kupindukia usiku mzima, mtu amelala akikunywa, na baadaye tena ndiye mwandishi wa Qur'an. Katika ukurasa wa 61 hii Qur'ani inasema hivi. Inasema hivi ukurasa wa 61 inasema swahaba alikuwa mlevi kupidukia. Usiku mmoja alikunywa kucha. Ulipoingia wakati wa swala ya asubuhi, akawaswalisha rakaa 4, kisha akawauliza, niwaongezeeni ingine? Huyu ni mlevi na amekuja kuswalisha kwa msikiti. Na tena hawa ndio tunaambiwa ndio waandishi wa aya za Qur'ani, ni walevi. Unaona? Sasa ndipo unaposoma Qur'ani unapata ya kwamba inasema ya kwamba Mungu hana mwana.
Ati Mungu hana mwana kwa sababu hana mke, wakati hakuna nabii yoyote aliyetumwa na Mungu amewahi sema maneno kama hayo. Ni Muhammad peke yake. Na ndio naona maneno ya Qur'ani haitoshi kuhubiria watu. Mimi nawaambia Waislamu, kama mimi wanataka nisilimu, mimi wajaribu kutafuta ushahidi zaidi ya mmoja. Hii Qur'ani haitoshi kutoa ushahidi, maana ni ya nabii mmoja.
Mmoja.
Mimi nafikiri kama kuna watu wako na maswali watuulize.
Mm.
Qur'ani si kitabu cha Mungu, Biblia ni mkusanyiko wa vitabu za Mungu.
Mm. Mm.
Namna gani unasemaje? Una la kuelezea ama kwa mujibu wa vile umesikia haya habari za huu utume wa ama huu uandishi wa Qur'ani?
Nafikiria fundisho liko wazi kabisa. Biblia inabaki kuwa kitabu cha Mungu na Qur'ani haiwezi kuwa kitabu cha Mungu kwa sababu shahidi ni mmoja peke yake, lakini ili kitu kikuwe cha kweli lazima kikuwe na shahidi wawili au watatu.
Naam.
Labda mwalimu, tuangalie kama kuna maswali alafu tuone namna gani.
Anasema hapa kuna jamaa anaitwa Abos bin Rishad. Anasema kama Mtume Muhammad alioa mtoto wa miaka 6 kuwa bibi, je, kuna aya inayoruhusu Waislamu waoe wanawake wakiwa na miaka? Unaona?
Mm.
Sasa hapa kwa hii swali ambayo imeulizwa, kwa mujibu wa Uislamu kuna kitu ambayo inaitwa suna.
Mm. Mm. Mm.
Suna ni yale ambayo Muhammad aliyafanya, wewe unafanya kama yeye.
Mm.
Kwa hivyo Waislamu leo kama wangekuwa wanatumia ama wanafanya suna ama wanafuata suna ya Mtume Muhammad, ina maana Waislamu leo wanaruhusiwa kuoa mtoto wa miaka 6, maana mtume wao pia akaoa.
Mm. Akaoa.
Kwa hivyo Waislamu wanaweza wakaoa kama mtume wao, na mtume wao bado alikuwa naoa mpaka Bibi Hadija alikuwa mzee kuliko Muhammad.
Mm.
Kwa hivyo Waislamu wanaweza wakaoa mtoto na wanaweza wakaoa mama. Wewe ni kijana uoe mama mzee, ama wewe ni kijana bado uoe mtoto. Hiyo ni sunna ya Muhammad. Na hii ndio tunasema ya kwamba huyu Muhammad hawezi akaongoza jamii. Kwa hivyo ndugu yangu, nafikiri ya kwamba nimekujibu ya kwamba jibu ambaye ni ya kweli ni ya kwamba Waislamu wanaambiwa wafuate sunna ya mtume wao Muhammad. Kwa hivyo ukiona Waislamu leo wanaogopa kuoa watoto wa miaka 6, ina maana ya kwamba wanashatuthibitishia ya kwamba mtume wao si wa kweli. Kwa maana kama mtume wao angekuwa wa kweli na ile sunna aliyofanya kuwa mtoto ni ya kweli, tungepata Waislamu wanaoa mtoto. Sasa jaribuni Waislamu leo muoe mtoto wa miaka 6, tuone kama hatutawaletea ugali kwa jela. Tutawaletea ugali jela, mmefungwa. Hata mtume wenu leo akafufuka aoe huyo mtoto, tutampata jela, amefungwa.
Mm. Kweli kabisa.
Na ndio unaona ya kwamba hawezi akaongoza jamii huyo mtume wao.
Mm.
Naam.
Kwa hivyo tunapoangalia kitabu cha Mungu, mtazamaji, ni vizuri pia mwalimu Ndasha tuweze kuangalia kitabu ambacho ndani yake iko na ukweli.
Naam.
Yaani ni kitabu ambacho ukikisoma kinaeleweka.
Naam.
Kwa maana kwanza kuna hoja ambazo mwalimu ameweza kutoa ya kwamba kwanza uandishi wa Qur'ani haiwezi ikaeleweka ilikuja kwa namna vipi na iliandikwa na kina nani na waliongozwa na nani.
Naam.
Na basi mtazamaji, swali tunarudi kwako, inaweza kuwa mbona mwalimu mtu aamini kitabu ambacho kiko na mashaka ilhali kuko na kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake? Sijui tatizo inakuwa wapi duniani.
Mimi kwa mjibu naona ya kwamba adui mkubwa wa wanadamu ni yule ule adui wa Kristo ambaye ni Shetani, ambaye ndiye msababishaji wa haya ya kwamba watu wamefurugwa akili zao, wanakosa kula ugali, wanakula mchanga.
Mm. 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 Mm.
Ugali ipo kwenye meza, iko tayari, lakini bado mtu anaenda kula mchanga.
Mm. Mm.
Sasa nafikiri hawa ni kuwafikishia ujumbe huu, tuone kama wataweza kufunguka macho ya ndani, wageukie ukweli ulio ndani ya Biblia, uwafungue macho yao wawe huru, tena huru kweli kweli.
Mm. Kabisa.
Naam.
Nashukuru sana. Nafikiria mwalimu, tukimalizia kipindi hii hapa itakuwa vyema kabisa.
Naam. Itakuwa vyema baada ya kuangalia maswali, bado sijayaona, ila kuna swali ambaye liko hapa.
Mm. Tunaweza iangalia.
Swali: kama Waislamu wanaamini vitabu za sheria, manabii, Zaburi na Injili, basi wanaviamini aje na hasipo ndani ya Qur'ani?
Mhm. Mhm. Mm.
Ndugu anauliza ya kwamba anaitwa Obare Kimosi. Obare Kimosi anauliza Kama Waislamu wanaamini vitabu za sheria, manabii, Zaburi na Injili, basi wanaviaminije na hasipo ndani ya Qur'ani? Nafikiri swali hilo limeeleweka vizuri ya kwamba Waislamu wanaamini vitabu za sheria. Yaani anaposema vitabu vya sheria anakusudia Torati ya Musa. Na manabii wanaamini, maana Waislamu wanasema tunaamini manabii na tunaamini vitabu zao na wanaamini Zaburi. Lakini kitu ambaye ninaweza kusema ni ya kwamba Waislamu wanaamini kwa sababu wameambiwa, lakini hizo vitabu hawajaziona kwa macho, lakini wanaamini ya kwamba Biblia ndiyo imekusanya zile vitabu. Lakini kwa sababu kuna ujumbe ulio ndani ya Biblia unawakata pande mbili. Sasa inasababisha wanasema ya kwamba Biblia imeharibiwa pande fulani na pande fulani. Kwa hivyo ile kitu ambaye nikitoa jawabu yenye itamridhisha ni ya kwamba Waislamu hizo vitabu hawana, lakini wanaambiwa waamini tu zilikuwepo. Yaani ni kitu naambiwa amini kulikuwa kitabu cha Musa, lakini hujawahi ona.
Kitu ambacho hauoni.
Hujaona, hujakiona, hujakisoma, unaambiwa tu amini. Hakiko ndani ya Qur'an. Zaburi haiko ndani ya Qur'ani, lakini unasikia tunaamini Zaburi iko wapi? Hatuna. Tunaamini Injili iko wapi? Hatuna. Sasa unaamini nini hewa? Kwa hivyo ndugu yangu mwenye kuuliza swali, Waislamu hizo vitabu hawana, lakini wanaamini zilikuwepo. Kwa hivyo hiyo tu ndio jibu ya kutoa ambayo inaweza kumridhisha mwenye kuuliza swali. Asante. Kama kuna mwingine mwenye swali, Waislamu bado tunawagoja. Tunapata ya kwamba Isiri kumefungwa. Unaona? Kwa hivyo walimu wote wa Kiislamu wako kwa nyumba. Akina Anwari, akina Yahya, akina Yusufu Wambogo, na tunawaalika kwenye studio hii, wanakataa kuja. Wamehofia, wameona ya kwamba zile vitabu ziko hapa hawatawezana nazo. Kama mnahofia kuja kwenye studio, basi ulizeni maswali hapa hapa tu, mnaandika pale kwenye komenti maswali yenu tutaweza kuyashughulikia. Kama kuna mtu ana swali, tunamkaribisha. Ninamuona Joseph Maina Gatimo. Karibu sana mpendwa, ninakuona pale. Akina Meja Evans nawaona pale, na Joki Bilaru, Mungu akubariki sana mkiwa na Jackson, mubarikiwe sana. Francis Maishi mubarikiwe sana. Jackson Ogeta mubarikiwe sana, tunawapenda sana kwa sababu mnafuatilia. Morvin Jomo, Mungu awabariki sana. Dickson Osoro, Mungu aweze kuwabariki sana. Tunawapenda sana, na studio hii tunatumai ya kwamba itaweza kuwafikishia ujumbe kama vile ambavyo inavyohitajika. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Huyo Bibi Hadija alikuwa na uhusiano gani na huyo padri kwenda kupata ushauri kwake? Swali mzuri sana. Maana hapa kunaulizwa, kuna yule Bibi Hadija ana uhusiano gani na yule padri? Maana wakati Muhammad amekuja na akawa amelala. Sasa huyu Hadija ndiye alikimbilia kwa padri. Alikuwa na uhusiano gani hapa? Hapa kuna uhusiano kwa sababu hawa wawili, huyu Hadija na huyu padri walikuwa wameteremka kutoka Maka, kutoka mahali kunaitwa Vatican. Unaona Vatican kule Roma.
Napaona Roma kule.
Sasa hawa wawili waliteremka kutoka Roma kule Vatican, wakaja sasa Waarabuni. Maana walikuwa na uhusiano, ni jamaa moja. Inasema kwa jamaa yake Waraka bin Nawfal. Kwa hivyo ni familia tu. Unaona? Na walikuwa wametoka wote wapi? Kule Vatican. Na walikuja mission. Ile mission walikuwa wametumwa, ndio hiyo wanaimalizia kwa Muhammad kwa kufungua dini kule Waarabuni. Tunaelewana eh? Kwa hivyo sasa ikatimia wakati ambapo Muhammad alikuwa ameandikwa kazi na huyu Hadija.
Tunaelewana.
Sasa wa Hadija, hapa ndipo mimi huwa nachanganyikiwa. Hadija aliolewa na Muhammad ama alioa Muhammad? Maana Hadija alimwandika Muhammad kazi. Sasa Muhammad, sasa ninaona ya kwamba hili ni jambo lilikuwa limepangwa, ambaye lilipangwa hawa wawili wateremke, maana wote wawili ni jamaa, ni wa familia moja, na wakateremka Warabuni. Sasa ndipo huyu Hadija anaenda kwa Waraka bin Nawfal, na wanasema huyu aliyemtokea Muhammad ni nani? Ni Jibril ama Gabrieli. Sasa wewe Muhammad jibashirie kuwa wewe ni mtume. Kwa hiyo utume wa Muhammad kwanza si wa Mungu, si wa malaika, ni wa Waraka bin Nawfal na Hadija.
Hawa ndio walimpea Muhammad utume. Maana hapo hapo ndio aliambiwa na Waraka bin Nafai, akaambiwa jibashirie kuwa wewe ni mtume. Jibashirie wewe kuwa ni mtume. Si Mungu alisema wewe Muhammad ni mtume? Tena hata utume wa Muhammad ni wa kujisemea yeye mwenyewe. Mimi ni mtume, mimi ni mtume. Unaona? Kitabu chake peke yake kinamsema mimi ni mtume, mimi ni mtume. Utume wake amepewa na nani? Hadija na Waraka bin Naufal. Kwa hivyo mwenye ameuliza jawabu ni ya kwamba walikuwa jamaa moja, walikuwa familia moja, na walikuwa wamekuja mission, na walikuwa wametumwa kutoka Vatican wakaja Warabuni. Asante sana. Hiyo ndio jawabu ya leo. Samuel Kipsogoi Arab Satan. Mungu akubariki sana. Msili tunakuona sana na Mungu akubariki. Wale walio na maswali kama vile ambavyo mlisema jana tuwapee nafasi ya maswali, bado tunawagojea maswali yenu muweze kuuliza na tutaweza kuyajibu baadaye. Kwa hivyo mwalimu wangu, naona ya kwamba tukifikisha hapo leo itakuwa afueni, itakuwa na faida kwa wasikilizaji.
Itakuwa afueni. Basi mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Basi tungependa kuomba ya kwamba uzidi kufuatilia vipindi vyetu na endelea kutuma maswali, kwa maana baada ya kipindi hiki kwa muda usio mrefu tutakuwa na kipindi kingine. Lakini kwa sasa ningependa tu tumalizie na ombi. Wacha tuombe.
Asante.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi, kwa ajili ya kutujalia neema ya kuweza kujifundisha kwamba Biblia ndio kitabu chako peke yake, kitabu ambacho ni cha kweli, kitabu ambacho ni safi, kitabu ambacho kinaweza kuaminika. Hata mtazamaji na msikilizaji waliokuwa wakisikiliza kipindi hiki, Bwana wabariki hata wanapofanya uamuzi wa kusoma kitabu chako cha Biblia. Hili ndilo ombi letu kupitia kwa Roho Mtakatifu, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Asante sana wapendwa, nataka niweze kuarifu ya kwamba bado muda usio mrefu tunarudi hewani tukiwa na mada ambayo inasema ya kwamba Uislamu ni hatari kwa wanadamu duniani. Uislamu ni hatari kwa wanadamu duniani. Sasa ninataka niwatume, maana kuna Waislamu ambao mnawajua. Naomba muwaite wakuje pale waulize maswali yao, maana nimegundua ya kwamba pale kwenye mtandao watu wanabishana sana bila vitabu. Sasa tunaomba ya kwamba kabla tutakapokuwa tunafanya vitu kadhaa wa kadhaa hapa, tunaomba ya kwamba waalikeni madada zenu na madugu zenu na marafiki zenu Waislamu na wale ambao si Waislamu. Tunapokuja hewani katika hiyo mada, tunaomba maswali tuweze kuulizwa haswa na Waislamu. Na wewe Mkristo ambao uliwahi danganywa na Waislamu, tuulize walitumia hoja gani kukudanganya ili tuweze kukusaidia usije ukadanganywa tena. Mungu aweze kuwabariki sana na tunawapenda sana. Asante. Shukrani.